Natumaini utakuwa umepata taarifa kuhusiana na kifo cha mchekeshaji na muigizaji kutokea nchini Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la Mr. Ibu, lakini jina lake kamili ama halisi anaitwa John Okafor. Mr. Ibu alizaliwa tarehe 17 mwaka 1961 na umauti wake umempata March 2 siku ya Jumamosi mwaka 2024. Mr. Ibu amepoteza maisha akiwa na miaka 62 na hii ndiyo sababu ama chanzo kilichopelekea umauti wake. Tatizo lilianzia mwaka 2019 ambapo Mr. Ibu alikuwa na mafanikio makubwa sana baada ya kucheza movie nyingi ambazo pia zilimpa mafanikio. Ndugu zake walionekana kutokuwa na furaha ama kutamani zile mali ambazo alikuwa akimiliki Mr. Ibu. Kwa maelezo yake Mr. Ibu kwenye moja kati ya interviews alisema kwamba ndugu zake waliweza kuwalipa wafanyakazi ili kumwekea sumu Mr. Ibu katika chakula. Hii ilikuwa ni mwaka 2019. Hii ni story ambayo alieleza Mr. Ibu. Lakini pia ilipofika mwaka 2022 alipewa sumu tena na inasadikika kwamba ni wale wale ndugu zake ambao walijaribu kufanya hicho kitu mwanzo lakini hawakuweza kufanikiwa. Katika maelezo ya Mr. Ibu kwenye interview hiyo alieleza kwamba mpaka kufikia hapo aligundua anaishi na watu wa aina gani, kwa sababu kama ni ndugu zake wanamfanyia hivi, ina maana walikuwa wanahitaji kuondoa maisha yake ili waweze kutumia zile mali alizozitengeneza kwa uhuru zaidi. Matatizo ya kiafya yalianza kumzonga Mr. Ibu kupitia kipindi hicho kwa sababu ya sumu ambayo alipewa iliyoanza kutafuna afya yake na kuibua magonjwa mengi ambayo yalifanya Mr. Ibu ateteleke kiafya. Katika kipindi hiki Mr. Ibu alikaa kimya kidogo kwenye upande wa sanaa na wengi walihisi labda Mr. Ibu amefariki kwa sababu taarifa za ugonjwa wake ama kupewa sumu ulienea sana Nigeria. Mwaka 2023 Mr. Ibu alijitokeza kwenye mitandao ya kijamii kupitia familia yake ambayo ilieleza afya ya Mr. Ibu kuwa ni mbaya sana, na kuna video ilitengenezwa ikimuonyesha mtoto wake pamoja na mkewe wakiomba msaada ama kueleza kitu ambacho Mr. Ibu anapitia kwa wakati huo, na walisema kwamba anahitajika kuweza kufanyiwa upasuaji wa mguu ambao ulikuwa unasababisha ugonjwa mkubwa kwenye mwili wake, yaani pressure kupanda, lakini pia mfumo wake wa damu ulikuwa haufanyi kazi vizuri kama ulivyokuwa ukifanya kazi mwanzo. Hii ni kutokana na sukari ambayo pia alikuwa nayo Mr. Ibu. Wapenzi na mashabiki wa Mr. Ibu walijitokeza na kumchangia Mr. Ibu kidogo alichobarikiwa kwa ajili ya kukamilisha kitu ambacho Mr. Ibu alitakiwa aweze kupatiwa, yaani upasuaji wa mguu wake. Lakini kwa bahati mbaya Disemba 23 alijitokeza mwanafamilia mmoja ambaye alifahamika kwa jina la Valentine Okafor. Yeye alieleza kwamba mguu wa Mr. Ibu uliweza kukatwa, na hii ilikuwa ni kupitia ukurasa wa Instagram, na hii yote ni kutokana na kufeli kuweza kupata pesa ambazo zingekidhi Mr. Ibu kuweza kupelekwa katika nchi ambayo alitakiwa kwenda kufanyiwa upasuaji huo. Madaktari waliamua kushauri kwamba ni bora mguu ukatwe kwa sababu utaendelea kutengeneza madhara makubwa kwenye mwili wake. Mapema Novemba, familia pia iliweza kuweka wazi kuhusiana na afya ya Mr. Ibu, na walieleza kwamba at least anaendelea vizuri baada ya kukatwa mguu wake. Vyanzo vya habari na watu wa karibu wa Mr. Ibu ambao walikuwa wakifanya naye kazi ya sanaa, waliobahatika kuweza kumtembelea, walikuwa wakiongea maneno mengi ambayo yalikuwa hayapendezi kwenye mitandao ya kijamii kutokana na hali ambayo walikuwa wakimkuta nayo Mr. Ibu na familia jinsi ilivyokuwa ikikaa naye kipindi ambapo anahitaji msaada wa karibu zaidi. Nitakusomea baadaye kitu gani ambacho kiliendelea, lakini hali ya Mr. Ibu ilikuwa ni mbaya zaidi, ilikuja kubadilika ghafla na baadaye kaja kutangazwa kwamba anahitaji kufanyiwa upasuaji wa pili ili kuangalia kama wanaweza wakarejesha afya ya Mr. Ibu. Lakini hapo katikati kukawa na ukimya kidogo na kuna baadhi ya wasanii ambao walijitokeza kuweza kumchangia Mr. Ibu na kuwa naye karibu zaidi, ikiwemo Paul Okoye ambaye ni moja kati ya members wa group la P Square. Na huyu ni mtu ambaye Mr. Ibu ameweza kumshukuru sana dakika chache kabla ya kufariki dunia. Nitakwambia pia ni kitu gani ambacho aliambiwa, lakini huyu ni moja kati ya watu ambao walikuwa wapo bega kwa bega na Mr. Ibu katika raundi hii ya pili. Lakini bahati mbaya siku ya Jumamosi March 2 mwaka 2024 Mr. Ibu alitangazwa kufariki dunia akiwa na miaka 62 na alikuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya huko Lagos nchini Nigeria ambayo inafahamika kwa jina la Evercare Hospital alipokuwa akipatiwa matibabu, na hali yake ilikuwa ni mtu ambaye anasaidiwa na mashine ili kuweza kuishi, lakini Bahati mbaya ama nzuri kwa mapenzi ya Mungu, Mr. Ibu ameweza kupumzika salama. So mwanzo nilikueleza kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wanadai kwamba walishuhudia the way Mr. Ibu wanatritiwa vibaya na familia yake. Mmoja kati ya waigizaji hao ni huyu Doris, ambaye yeye alieleza kupitia ukurasa wake wa Instagram na Twitter, akaeleza haya hapa, akasema, "These people played with Mr. Ibu's life. They were after money and did not care for him. You people never showed him real love. Mad people around him. The only person that showed Mr. Ibu's true love was Jasmine. I don't care what anyone says about her. So through all of them, mad people." Akaendelea kwa kuandika kitu chingine akasema kwamba "Honestly, I am broken. If Jasmine was still there, Ibu would not die. I can tell you this for free." Sasa kwa ambao hawamfahamu Jasmine ni nani, Jasmine ni binti wa Mr. Ibu ambaye yeye pia watu wamemzonga sana kwa kusema ni mtu ambaye alikuwa anahitaji baba yake aweze kufariki, kwa sababu inasadikika kwamba yeye alikula zile pesa ambazo watu walichangia kwa ajili ya matibabu ya Mr. Ibu. Lakini pia Jasmine ni mtu ambaye amekuja kubadilisha akaunti za Mr. Ibu za mitandao ya kijamii ikiwemo TikTok na kuweka jina lake na kuondoa jina la baba yake, ambaye tunafahamu mastaa wengi wakifariki, hata wakina AKA, wakina Costa Titch, ni watu ambao akaunti zao bado zinabaki kuposti yale mambo alikuwa akiyafanya kwa muziki, lakini pia moment tofauti tofauti na familia. Lakini kwa Jasmine, baada ya baba yake tu kufariki, aliamua kuchange jina la Mr. Ibu na kuenda kwenye jina lake ambalo ni Jasmine, kupitia akaunti ya TikTok. So sio akaunti tena ya baba yake, ni akaunti ya kwake amejimilikisha. So watu walikuwa wakimwandama sana kusema ni moja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa dhahiri walikuwa wakitaka baba yake aweze kufariki, lakini huyu amekuja kumtetea kwamba kuna watu kweli ndugu zake ambao walikuwa waki treat vibaya Mr. Ibu, lakini Jasmine alikuwa ni mtu ambaye anaonyesha mapenzi makubwa. Sasa sijafahamu kwamba huyu alikuwa tu ni rafiki wa Jasmine ama tu anamtetea kwa mambo ambayo ni ya ukweli. Lakini pia nilikuambia kwamba Paul Okoye ambaye ni moja kati ya members wa P Square ambaye ni Rude Boy kwa sasa hivi, alikuwa ni mtu ambaye yupo karibu sana na Mr. Ibu katika wakati wote ambao walikuwa wakipata huduma hospitali. Sasa Mr. Ibu dakika chache kabla ya kufariki alirekodi video hii hapa na kumwambia haya Rude Boy kwamba moja kati ya watu ambao hawezi kuwasahau ni Rude Boy kwa sababu ya moyo ambao amemuonyesha akiwa hospitali. Lakini pia amekuwa muwazi pia kwa kusema kwamba ni mtu ambaye alikuwa karibu sana, japokuwa Rude Boy, kumbuka, sio mtu ambaye alikuwa akionyesha kwamba na msupport Mr. Ibu kwa kuposti kwenye mitandao ya kijamii, na watu wamemsifia sana mitandaoni kwa hilo kwamba ni mtu ambaye kumbe alikuwa na msaada mkubwa, lakini hajawahi kuonyesha kwenye mitandao ya kijamii kwamba yo nipo na Mr. Ibu na namsupport kwa hiki hiki na hiki. Lakini watu mitandaoni wamesema kwamba ni mshikaji ambaye anatakiwa aigwe sana, yani ni mfano wa kuigwa kwa sababu mpaka watu vijijini huko wanasema ni Paul ambaye alikuwa yuko bega kwa bega na Mr. Ibu, pengine hata kuishinda familia yake kwa sababu alikuwa akilala pale hospitali karibia wiki, lakini pia alikuwa akitengeneza mazungumzo ili kumfanya mgonjwa akae katika hali ya kuhisi kwamba kuna haueni ya kuweza kuishi tena. Lakini haya yote hakuweza kuyaweka katika mitandao ya kijamii. Kitu ambacho kimemgusa sana Rude Boy ni kwamba Mr. Ibu ameweza kumzungumzia yeye dakika chache kabla ya kufariki na kutoa shukurani zake, na akamtania pia akasema kama hataweza kumuona Rude Boy mbinguni, yani heaven, basi atashangazwa na hicho kitu. Ni kama masiara hivi, ameongea kwa lugha ya kikwao huko. So Rude Boy baada ya kuona hizi video na akaposti pia akaandika, "I swear forget nothing there for this life." Hichi ameandika kama lugha zao hizo. So akaja kuandika tena akasema, "I slept in the hospital with you for several weeks just to be there with you and all you still left, God why?" Akawa ame hashtag Mr. Ibu, kwamba Paul anajiuliza kwamba nimekaa na wewe hospitali kwa wiki kadhaa, lakini kweli mwisho wa siku umeondoka. Akawa anauliza God why, yani kwa nini Mungu? Akawa amemtag, ameweka hashtag Mr. Ibu. Kwenye blogs mbalimbali wanadai kwamba moja kati ya watu ambao wamechangia sana Mr. Ibu kuweza kufariki ni familia yake mwenyewe, yani kuanzia mke, watoto, lakini pia ndugu wengine ambao walihitajika kuweza kuwa karibu naye lakini hawakuweza kufanya hivyo. So kuna hizi sababu ambazo zimetajwa kwamba pia zinachangia kwa kiasi kikubwa Mr. Ibu kuweza kuondoka katika hii dunia. Cha kwanza wanasema kwamba Mke wake wa kwanza aliweza kuachana naye kipindi tu Mr. Ibu ameanza kuugua, na cha ajabu ni kwamba aliondoka na akiba ambazo walikuwa wameweka pamoja. Hii ni sababu ya kwanza. Ya pili, wanasema kwamba mke wake wa pili alitangaza kwamba Mr. Ibu ameweza kulala na binti yake, na hii ilimchafua vibaya Mr. Ibu na ilimfanya pia aanze kuugua kwa sababu ni tuhuma nzito kuweza kulala na binti yako. Hii inakuwa hai make sense kabisa. Kitu cha tatu ni kwamba Oktoba 2023 video ya mke wa Mr. Ibu pamoja na binti yake waliweza kurekod kuomba msaada katika jamii, lakini pia mashabiki wa Mr. Ibu waweze kumchangia ili waweze kufanikisha taratibu za yeye kwenda kufanyiwa operation nje. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba baada ya pesa hizo kuchangishwa, binti wa Mr. Ibu aliweza kuchukua hizo pesa na kuzitumia kwenye mambo yake binafsi. Kitu cha nne ni kwamba Mr. Ibu aliweza kuuza mali zake zote za thamani kwa ajili tu ya kuhakikisha anapata pesa kwa ajili ya matibabu yake. Sasa mpaka hapo unaweza ukaona kwamba mpaka alifikia hatua ya kuuza vitu vyake vya thamani, na maana palikuwa hakuna msaada, na zile pesa ambazo zilichangishwa ziliweza kutumika kwenye mambo mengine tofauti na matibabu yake. Kitu cha tano ni kwamba siku chache kabla ya umauti wa Mr. Ibu, binti yake ambaye ni Jasmine aliweza kubadilisha jina la Mr. Ibu kupitia akaunti zake ikiwemo TikTok na kuweka jina lake ambalo ni Lady Jasmine. Kumbuka kwamba Mr. Ibu alikuwa na TikTok ambayo ina zaidi ya milioni 1.3 followers ama wafuasi. So Jasmine aliona kwamba hii ni chance ya yeye kuweza kuichukua akaunti hiyo na kuacha jina la Mr. Ibu labda lipotee, kwa sababu wengi tunaaminigi kwamba akaunti za hawa watu ambao walikuwa ni maarufu lakini wakapoteza maisha zinabakigi kwa ajili ya kuweza kuweka ukumbusho wao na kuendelea kuenzi jina lake. Lakini Jasmine aliamua kubadilisha jina la baba yake na kuweka jina lake. Na cha kushangaza zaidi ni kwamba hata video za Mr. Ibu ziliweza kufutwa zote. So kitu cha sita ni kwamba mke wake wa pili ambaye alikuwa naye alikuwa bado anahitaji vitu ambavyo ni vya thamani kwa mwanamke, yani kama vile toleo jipya la iPhone ambalo ni iPhone 15 bado alikuwa akihitaji kununuliwa, japokuwa Mr. Ibu alikuwa hoi katika hospitali. Sasa unaweza ukaona kwamba pia ukiachana na ugonjwa wa Mr. Ibu, lakini pia alikuwa anapata changamoto ya mawazo kwa sababu familia yake ilikuwa inahitaji kuwa karibu na sio kumfanyia hichi ambacho alikuwa akikifanya. Haya ni machache kati ya mengi ambayo Mr. Ibu aliweza kuyapitia kipindi alipokuwa mgonjwa. So yanao trend ni mengi kwenye mitandao ya kijamii na haya ni machache ambayo mimi nimekusogezea. Niambie kwenye comment section una mawazo gani kuhusiana na haya. Mimi naitwa Lil CK Papio, moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.